Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukiwa kwenye kikao chetu cha 14 kwenye silsila ya majawabu ya maswali ya wasikilizaji wetu wema. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Suala letu la kwanza, muulizaji auliza ni nini hukumu ya kutoka katika mu'takaf. Mu'takaf ni ile sehemu watu walokaa itikafu, hukumu ya kutoka. Ulama wetu wasema, amma khurujuhu min almasjid, ama kutoka kwake msikitini, faqad qassamahu alulamau alfuqahau ila thalathati aqsam. Mafakihi wanavyoni wetu wamegawa kwenye vigawanyo vitatu. Jaizun, kigawanyo cha kwanza kufaa kutoka, wa huwa alkhuruju liamrin la budda minhu shar'an au tab'a, ni kutoka kwa jambo ambalo halina budi kisheria ama kitabia. Kalkhuruji li salati aljum'ati, kama kutoka kwenda kuswali Ijumaa ikiwa pale hakusimamishwa Ijumaa. Waliqadai hajati albauli walghaiti, ama kutoka kukidhi haja ndogo ama haja kubwa. Mkigawanyo kinachofaa mtu kutoka katika mu'takafu yake pale pahala alipokaa itikafu. La pili, kuna alkhuruju lita'atin la tajibu alayhi, kutoka kwa twaa lakini ambao hakuwajibika, si wajibu kwake. Kaiyadati almaridh, kama kutoka kwenda kumzuru mgonjwa. Wa shuhudi aljinazati, ama kutoka kwenda kushuhudia jeneza, maziko, kwenda kushiriki kuzika. Hili ni la pili. Kuna na alkhuruju liamrin yunafi al-i'tikaf, kutoka kwenye jambo ambalo hupingana hasa na itikafu. Kalkhuruji lilbai'i washarai, kama mtu kutoka kwa kuuza na kununua, kutoka kwenye itikafu kwa malengo ya biashara zake. Wajimai ahlihi, ama kutoka kwenye itikafu kwenda kulala na mkewe kustarehe kisha arudi. Wa nahwi dhalika, na mfano hao. La bishartin wala bighairi sharti, si kwa sharti aliloliweka ama bila sharti. Hizi ndizo sampuli tatu walivyogawa ulama za kutoka, liangalie lile linalojuzu lisilokuwa na budi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine uliza, vipi kuleta tahnia, pongezi zile surur za kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kupokea na kutoa pongezi kwa hilo? La haraja fi dhalika, hapana ubaya katika hilo. Kufanya tahnia kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, la bas. Nasalullaha an yu'inana, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe auni, wa ikhwanana almuslimina, pia atupe sisi auni na ndugu zetu Waislamu, ala siyamihi wa qiyamihi, juu ya kufunga kwake na kusimama kwake, kama yuhibbu wa yarda, kama jinsi Mwenyezi Mungu anavyopenda na anavyoridhika. Wallahu ta'ala a'lam. Suala lingine, mwenye kutokwa na damu katika mipasuko ya meno yake yavunja saumu? Kwenye mipasuko ya meno basi kukawa kwa toka toka damu, je, yavunja saumu? Jibu la suala hili, addamu alladhi yakhruju min alasnani, damu inayotoka kwenye meno, la yuathiru ala saumi, haiathiri saumu, lakin yahtarizu min ibtilaihi ma amkana, ajihifadhi na kumiza kwake namna itakavyowezekana ile damu, ajihifadhi sana isipite ikaingia ndani. Wakadhalika lau raafa anfuhu, hivyo hivyo pua yake ikiwa inamimina toa toa kamasi kamasi.
Wahtaraza min ibtilaihi, akajihifadhi katika kule kumiza kwake, fa innahu laysa alayhi shay, hana chochote, kwa maana saumu haivundiki. Wala yalzamuhu qadau, wala hainlazimu yeye qadha, kulipa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Tayib, suali lingine, je, kung'oa jino kwa vunja saumu? Hutokea haya katika mtana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kung'oa jino lazima kutatokwa na damu, wadamu lkhariju bikal'i dharsi, na damu yenye kutoka kwenye kung'oa jino, wa nahwihi, na mfano wake, la yuftiru, basi mtu huyo huwa hakufungua saumu. Fa innahu la yuathiru ta'thira alhijamati, haliathiri hilo kama jinsi inavyoathiri hijama, kuumika. Fala yuftiru bihi, kwa hivyo hafungu, haivundiki saumu kwa sababu ya kung'oa jino tu. Al-ihtiraz, ile damu inayomiminika isipite akaimiza. Wallahu alam. Je, aliyefunga akitoa manii kwa mkono saumu yake huharibika? Alistimnau bilyadi kwa Kiarabu, masturbation. Idha stamna saimu, aliyefunga akitoa manii kwa mkono akifanya masturbation, fa anzala, akashusha, akatokwa na manii, aftara, huwa tayari ameharibu saumu. Wa wajaba alayhi qadau lyaumi alladhi istamna fi, na itampasa yeye aikidhi ile siku ambayo alifanya istimnai, kutoa manii kwa mkono. Lakini tu hapa elewa msikilizaji wetu mwema, walaisa alaihi kafara, aliyefanya masturbation saumu haribika, lakini hana kafara. Lianna alkafarata la tajibu illa biljimai, kwa sababu kafara hakulazimu mpaka mtu aundame alale na mwanamke. Wa alaihi taubatu bima faal. Lakini huyu aliyefanya masturbation mtana wa Ramadhani ni juu yake atubu kwa namna yoyote inavyowezekana. Wallahu alam. Suala lingine laulizwa ni nini hukumu ya kujiburudisha kwa aliyefunga? Aliyefunga sikia taharuki, joto lingi, na wakati mwingine jua likitoka ni hivi tulivyo pwani. Je, kujiburudisha kidogo kuna hukumu gani? Ulama wetu watuambia atabarrudu lisaimi jaizun, kujiburudisha kwa aliyefunga kwa juzu, la ba'sa bihi, hapana ubaya. Waqad kana rasulu sallallahu alayhi wasallam yasubbu ala ra'sihi almaa min alharri au min alatash wa huwa saim. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akijimiminia maji juu ya kichwa chake kutokamana na joto ama kutokamana na kiu sana, akatukua maji akajimimina kwenye kichwa chake kwa lengo la kujiburudisha, na hali ya kuwa yeye amefunga. Wakana Ibn Umar radhiyallahu anhu alikuwa yuballilu thawbahu wa huwa saim, akiiroesha nguo yake na hali ya kuwa yeye amefunga, bilmai, kwa maji, kisha akiva, litakhfifi shiddati alharara, kwa ajili ya kukhafifisha joto kali, awil atshi, ama kiu kali, warutubati la tuathiru liannahu laysat ma'u yasilu ila almaida, urutuba hauathiri kwa sababu si maji ambayo yanafika ndani. Wallahu alam. Suala lingine, mtoto ambaye hajabalighi hukumu yake ni ipi katika kufunga? Taib, siyamu sabiyi, saumu ya mtoto mdogo, laisa biwajibin alayhi, si wajibu kwake mtoto mdogo kufunga. Walakin ala walii amrihi, ni juu ya msimamizi wake, wali wa mambo yake, an ya'murahu liya'tadahu, kumwamrisha kufunga kwa ajili awe na mazoea. Wa huwa Hilo la kufunga kwa mtoto ambaye hajabalighi, una ujira katika hiyo saumu na hana madhambi akiacha kwake. Na kuna wanaosema ujira unaofanywa katika amali ya mtoto mdogo kwenye swala, kwenye kufunga, kwenye hija, kwenye lolote, kwenye uzoefu wa kuzoeshwa na wazazi wake kwenye haya, ili ajue zile taklifatu sharia anapokuwa mukallaf ajue, basi pia kuna wanaosema thawabu hurudi kwa wazee wake. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe yenye manufaa na atunufaishe kwa alichotuelimisha. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.